Tembelea kaka yetu Konki Master. Ni kawaida yetu mara zote tumekuwa tukifika kwa Konki Master tunapiga naye stori kama ambavyo tumekuwa tunakuletea kila siku. Habari yako?
Salama kabisa. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Karibu.
Konki Master, hujawahi acha yani kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila jambo.
Ya, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu kwangu ndio kila kitu, na ndio maana simuhitaji Mungu, kwa sababu miungu wako wengi. Kuna wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu mibuyu, wengine wanaabudu waganga, wanaamini wanaabudu mizimu, uchawi na kadhalika. Lakini mimi ninayemwabudu pekee ambaye mpaka hapa nimekaa hivi, mwili wangu, kila kitu nilicho nacho, nyota yangu, nyayo zangu, akili zangu, utashi wangu, roho yangu, pumzi, ni Mwenyezi Mungu aliye juu, aliyeumba mbingu na nchi na sisi wanadamu na vitu vyote vilivyo. Ndio maana yeye ndio baba, yeye ndio kila kitu kwangu, yeye ndio mfalme mwenye ulinzi bora kuliko taifa lolote, kuliko mtu yoyote. Yeye ndio tajiri yangu mimi kwa sababu anamiliki kila kitu.
Sawa. Konki, kiafya unaendeleje? Kwa sababu ni muda mrefu sana umepita, kuna wakati tumewahi kuzungumza juu ya hili. Unaendeleje kiafya?
Ya ni 60% 70%, kwa hiyo bado 40 au 30% niwe timamu, kwa sababu nilianza kuumwa 2021. Ni pingili za mgongo, pingili 6, 3 juu, chini juu. Kwa hiyo wakati naanza kuumwa hapa Dar es Salaam, sikwenda hospitali kubwa kwa maana Mwananyamala au Muhimbili, sababu ugonjwa kumbe uliokuwa unanisumbua siku zote ni pingili. Pingili ni sawasawa na kifaa kwenye gari. Kwa hiyo unaweza unaelekea labda mfano Dodoma au Mwanza, ukarekebisha kile kifaa kwenye gari, ukasafiri hapa mpaka Morogoro, ukafika Morogoro ukapaki gari, ukijua tu gari iko fresh, mkafanya ambacho kimewasimamisha hapo Morogoro, mkawasha gari, mnaitafuta Dodoma, mnafika katikati hapo kile kifaa tena kama nini kikasheki. Kwa hiyo mnahitaji tena matengenezo. So pingili ndio inayoshikilia mwili wa mwanadamu. So hata nilivyodondoka kwa mara ya kwanza Sinza, sikujua kwa nini nimedondoka, kwa sababu unaweza kuwa umesimama tu ukashangaa umedondoka. Na kama ukidondoka, kama hakuna kitu cha kushika, aidha hata meza au kitu chochote, ukajivuta ili unyanyuke, basi huwezi kunyanyuka mpaka watu wakunyanyue. Kama ni chumbani, labda ushike kitanda au kabaa, yani chochote kile, au meza, yani ujivute. Kama ukidondoka sehemu hakuna cha kushika, lazima unyanyuliwe. Watu wenye hili tatizo wanajua, au waliouguza watu wenye hili tatizo wanajua. Na tatizo hili linatokeaga baada ya muda. Mfano mimi hili tatizo limetokea kwa sababu mimi nimeanza mazoezi ya kubeba vyuma mwaka 97, wakati nasoma Morogoro, mazoezi ya karate pamoja na kubeba vyuma. Kwa hiyo natoka naanza kuika kwenye mziki mwaka 2000, mimi ni mtu wa mazoezi, nafikiri watu wanalijua hilo. So hili tatizo ndo limekuja kuanza kutokea sasa hivi. Na pili, linachagizwa hili tatizo na kukaa sehemu moja muda mrefu. Mimi naweza nikakaa nyumbani mwezi mzima, niko ndani, nafanya tu shughuli zangu kwa kuwasiliana. Nikifanya mazoezi, mazoezi ni ya jimu. Na unajua mazoezi ya jimu ni eneo hilo hilo moja, sio ya jogging yale ya kukimbia na kutembea. Ushanielewa? Kwa hiyo kama unafanya mazoezi nyumbani hapa ya jimu, afu unamaliza unaoga unakaa sebuleni hapa, ni ile ile tu kwamba unakaa eneo moja. Mimi sasa hivi nipate safari, nitatoka hapa labda hata kama napanda basi stendi ya Magufuli, nashuka kwenye gari, napanda basi, nasafiri mpaka Mwanza, napokelewa, naingia kwenye gari, naingia kwenye gari, nafikia hoteli. Hoteli unakaa ndani kwa shughuli zetu wasanii, hotelini hutaki kutembea. Unakaa hotelini, ukitoka pale kwenye interview radio kwenye gari, unarudi hoteli. Ukitoka hapo kwenye ukumbi unapiga show, ukimaliza show unaweza ukapumzika kwenye ukumbi, umekaa kwenye meza imeandaliwa, unakaa. Baada hapo unachukua kwenye gari hotelini, kesho tena safari. Kwa hiyo ni mwendo wa kukaa. Kwa hiyo huu ugonjwa unatokea sana watu hata maofisini, wanaokaa sana maofisini. Akitoka ofisini yeye kaingia kwenye gari nyumbani, nyumbani Kaoga kakaa sebleni, kakaa sebleni, kaingia kulala, kaamka asubuhi kwenye gari ofisini kutwa nzima. Inawatokea sana baada ya muda, lakini ndio maana unakuta watu wengi wakinyanyuka kiuno kinamuuma, mgongo unauma. Hilo tatizo liko kwa wengi. Watu wanaosafiri na magari makubwa, malori, mabasi, linawatokea sana ile tatizo. Kwa hiyo ni tatizo linatokea kwa muda mrefu. Kwa hiyo this time ndo likanitokea mimi. Kwa hiyo toka 2021 nahangaika huko Mwanza bila kujua nini ni tatizo, mwili ukawa na ganzi. Kwa hiyo ganzi mimi haipo kichwani, shingoni na kifuani, lakini kwenye tumbo, mgongo, kwenye mikono mpaka vidole, mpaka kwenye mapaja, mpaka kwenye nyayo, mpaka sasa hivi bado na ganzi. Ushanielewa? Kwa hiyo nimepambana na sikutaka kuzungumza kwenye chombo chochote cha habari toka 2021. Nilifanya kuwa siri, nikawa nyumbani kwa mama, nikapambana mwenyewe mpaka nilivyokuja mwaka juzi mwezi wa 10 Dar es Salaam, na nikaendelea, ndo nikaenda Mwananyamala mpaka Muhimbili, ndo ikagundulika ni pingili za mgongo. Kwa hiyo nina kliniki Moi Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, alafu siku zingine nafanya mazoezi hapa nyumbani.
Mtu akikuona kwa haraka haraka, Konki Master wa miaka 5 iliyopita, Konki Master wa sasa hivi, moja kwa moja anasema Konki Master huyu amepungua. Kwa maana hiyo kupungua kwako ni kunatokana na tatizo ambalo la pingili.
Yes, kwa sababu mpaka sasa hivi siruhusiwi kubeba vitu vizito, hata ndoo ya maji siruhusiwi kuinama kubeba, siruhusiwi kubeba vyuma, kwa sababu mimi nisingekuwa na hilo tatizo la pingili, mimi nikipiga gym tu mwezi mmoja mwili wangu unarudi kama zamani, lakini siruhusiwi kwa sasa. Kwa hiyo natakiwa kuwa makini na kubeba vitu vizito, kwa sababu inaweza zikasheki zaidi. Umeona? Kwa hiyo mazoezi inayotakiwa ni ya jogging na kukimbia. Mfano mpaka sasa hivi kwa toka nimekuja, kwa sababu nilivyokaa Mwanza miaka yote hiyo nilikuwa sifanyi mazoezi, kwa hiyo mwili ukawa umeganda. Kwa hiyo hata mishipa ya damu haiperform vizuri, kila kitu kimeganda. Ukikaa tu sehemu moja, yani unaumwa kitandani, mgonjwa yote yule, mwili unaganda. Kwa hiyo mwili wangu unahitaji warm up, yani unahitaji joto, yani utoke jasho, vinywelea vyenyewe vitoke jasho, mwili ufunguke. Na ndio hayo mazoezi ambayo nafanya asubuhi masaa 3, jioni masaa 3. Lengo langu ni kupona, niendelee na shughuli zangu. Mimi sitaki kulalalala. Kwa hiyo swala lililopo ni kwamba kupungua kwangu, kwa sababu nafanya sana mazoezi ya jogging, na mtu anayefanya mazoezi ya kutembea na kukimbia maana yake anataka kupunguza mwili, na ndio maana naonekana hivi. Shana mpaka nitakaporuhusiwa na madaktari kubeba vitu vizito kwa maana ya mazoezi ya gym. Kwa hiyo sasa hivi tumejikita, kwa mfano kama sasa hivi mimi sasa hivi tayari naweza kutembea, lakini siwezi kukimbia kama zamani, sababu bado mguu wa kushoto kwenye goti hapa bado kumeshika. Kwa maana yake nikiforce kukimbia unaweza ukashangaa nimepiga mweleka, nikaumiza magoti, nikaumia mikono, shanaelewa, nikaumia, nikaangukia hata uso, nikaumia uso mzima nini na kila kitu kwa mweleka ambao nitaupiga. Kwa hiyo hata sasa hivi nikifanya mazoezi ya kukimbia na nyata sana mpaka kutakapofunguka sasa, lakini kwenye kutembea sasa hivi natembea. Mfano mimi toka 2021 naumwa, nitanenepaje? Yaani unaweza ukanenepa wakati unaumwa? Nakuuliza, unaweza ukanenepa wakati unaumwa?
Ni jambo gumu.
Yaani wewe huwezi kutembea, huwezi kushika simu. Kama huu mkono ulikuwa hivi hivi, sasa hivi hivi vidole vilikuwa viachani hivi, vilikuwa vimeshikamana hivi. Huu mkono ndio mkono mama, kuandika, kufanya kila kitu ni huu, nikawa natumia kushoto. Unataka ninenepe? Mimi usiku na mchana nawaza nimekuwa kilema, siwezi kupiga hata push up sasa. Kama mkono huu ungeendelea kukaa hivi milele, maana yake mimi ni kilema. Sasa mimi kama ni kilema sasa hivi naweza nikanenepa? Anakuuliza hata mtu Unaweza ukanenepa. Yaani unaona kabisa ulikuwa mzima, mkono unafanya kazi. Huwezi sasa kuandika, huwezi kushika simu, huwezi kufua, huwezi kufanya chochote. Mimi nilifika tu hata nikivaa suruali, yani kama hivi nimevaa suruali au pensi, kufunga hivi au kufunga zipu siwezi. Mpaka niliene ndo anifunge zipu, yani navalishwa kama mtoto. Nitanenepa.
Si jambo rahisi kwa mtu yoyote yule.
Usiombe kuumwa. Na ndio maana mimi mtu anaweza na ndio maana mimi hata wakati naanza kuumwa sinza nini, nikikaa na mtu hivi, kwa sababu mimi sihitaji kukwambia kwamba mimi naumwa, kwa sababu wewe sio daktari na huwezi kunipa ushauri wote. Kwa wewe kilichotukutanisha tuzungumze kilichotukutanisha, lakini siwezi kukwambia eti naumwa pingili, naumwa nini. Wewe una msaada gani nikikwambia? Na ndio maana hata watu wengi